Yes, bwana karibu kwenye tukio maalum la Darassa, msanii wa Bongo Flava akiwa anatambulisha albamu yake ya Slave Became a King. Yes, Slave Became a King. Ina nyimbo 21. Huu ni ABBAH, na ABBAH tunajua ni mtu ambaye anafanya kazi sana na Darassa. So atatuambia kwenye hii album amehusika kwenye ngoma ngapi. Mambo vipi bro?
Bwana poa kabisa. Kwa nashukuru Mungu.
Uko vizuri ndugu yangu? Hongera sana, umependeza my brother.
Ah, thanks always.
Tiri madini kweli.
Yeah.
Unajua obviously wasanii waga tunavalishwa, right?
Yeah.
Tunapenda kwenda ma stylist nini tunavalishwa. Tukija kwa ABBAH vipi? Ni mtu ambaye anaamuaga yeye avae nini au kuna mwana ambaye waga anasababisha?
Ai bana, mimi navaga mwenyewe tu always. Mimi sina stylist kusema labda hivi vaa hivi, mimi napenda kuvaa vile ambavyo navaaga tu. Sina stylist.
Sawa, leo tumekuja kumsupport mwanetu Darassa na kuna albamu yake ya Slave Become a King. Nataka kujua hapa ABBAH umehusika vipi kwenye hii album?
As always, Darassa is my man. Tunafanya biashara muda mrefu naelewa. Yeah, mimi nina nyimbo almost 15. Yeah.
Kwenye hizi nyimbo 21.
Unajua, yeah, kwa na sio nyimbo tu 15 ambazo nimeproduce mimi kama mimi, lakini kuna zile nyimbo nyingine ambazo sijaproduce mimi lakini lazima nipitie. Yaani nyimbo zote unazosikia lazima mimi nisikize, nijue kuna kitu fulani kiko sawa. Yaani ngoma zote ambazo ziko kwenye album. Yeah, so yeah, iko hivyo.
Okay. Ulitengeneza mahusiano mazuri sana na Darassa tangia muda, na hata baadhi ya ngoma za Darassa zikianza kupigwa, ukisikia ngoma ya Darassa utasikia tu ABBAH, yani kile kijingo chako kile. Ukaribu na Darassa ulikuwaje? Alikuelewa sana au kuna namna ya kufanya biashara pamoja? Huenda labda kuna baadhi ya vitu kibiashara vile.
Yeah, nadhani kwenye biashara yetu tulikuwa tunaenda poa, no hard feelings, lakini pia nje na biashara, maisha yetu ya nje na biashara, maisha yetu ya nje na muziki yameturuhusu sisi kuwa pamoja. Hakuna siku tumekwaruzana au kukosana adabu. Yaani tumekuwa na hiyo chemistry ambayo Mungu ameiweka kati yetu. Inafanya vizuri sana. So yeah, iko hivyo.
Ukiwa kama producer unafanya kazi na Darassa, na Darassa ni msanii mkubwa. Obviously wote tunapata riziki. Yeye anapata riziki kupitia wewe na wewe unapata riziki kupitia Darassa. Ana waga anakaa muda mrefu sana akiwa hafanyi muziki, sema anaweza akapotea hata miezi 6 hata mwaka. Kwako wewe waga inakuumiza kwa namna moja ama nyingine?
Hamna, huu muziki ni biashara. Sometimes mtu anakuwa kimya kwa sababu ya kupanga mipango ya kibiashara. Huwezi kukurupuka from nowhere. So kwa sababu sometimes anakuwa kimya, lakini najua anakuwa kimya kwa sababu ya kitu fulani kibiashara anakitengeneza. So kwangu inakuwa sio shida kwa sababu najua nini anakiandaa. Yeah.
Sawa, ABBAH ni mtu ambaye unajua sana kuwalea vijana. Tumeona baadhi ya vijana ambao wanapitia kwenye mikono ya ABBAH waga wanakuwa watu wakubwa sana. Tukiachana na wasanii, sasa hivi tuna producer ambaye ni mdogo wetu yule, anafanya vizuri sana kupitia mikono yako. Juzi pia tumemwona umeenda na MARIOO South Africa, tumeletewa Mama Amina. Kwa nini inakuwa hivi? Una connection sana au ni vitu gani?
Yeah, connection ninayo, lakini pia akili ya kuassist baadhi ya vitu ninayo. Nashukuru Mungu, lakini pia hiyo chemistry ya kushirikiana na vijana wenzangu katika kupush kwenye mafanikio ipo, Mungu amejalia. So yeah, ndio maana inakuwa hivyo. Yes.
Tunataka kujua labda South Africa tuna vitu gani? Umetuletea nini kama Watanzania?
South Africa kuna vitu vingi. South Africa kuna vitu vingi. Unajua mimi pia nina album yangu. Yeah, so kuna watu ambao kuna wasanii kule ambao ilibidi mimi pia ni link up nao kwa sababu ya kuwepo kwenye album, lakini pia kuna videos za kufanya kwa MARIOO, kuna kazi nyingi za kufanya, kuna collab za MARIOO ilibidi azifanye kule. Kuna vitu vingi vingi ambavyo sisi kama team kila mmoja anakuwa benefited kwa upande wake. Yeah, ko tumefanya kazi nyingi tofauti tofauti za kunifaa mimi, za kumfaa MARIOO, za kumfaa watu wengine ambao wapo kwenye team na vitu kama hivyo. Yeah.
Umetujuza kuhusiana na album kidogo, album yako wewe. Unaweza ukatoa kudokezea kidogo inaitwaje, labda na nyimbo ngapi na vitu gani ambavyo vinapatikana ambavyo mtu anaweza akavifahamu haraka?
Kwa sasa hivi sio wakati sahihi, lakini album yangu iko tayari. Ilibidi nitoe mwezi huu hapo, lakini kutokana na taratibu za kikazi mwezi wa 12 platform zote za muziki zinakuwa zimefungwa mpaka January. So na postpone mpaka January ndo nitatoa hiyo album yangu, lakini tusubirie, ni album kubwa, international album, ina wasanii wa ndani na wa nje ya nchi, lakini pia ina producer kama mimi, lakini pia nimeshirikiana na ma DJ wakubwa wa South Africa, yeah, kina DJ Sbo, watu wengi wengi, DJ Sbu, watu wengi wengi wapo kwenye album yangu, yeah, akina Black Coffee na vitu kama hivyo, yeah.
Okay, sawa. Najua kwa MARIOO tumefanya vitu vikubwa sana, vingi sana vikubwa sana.
Yes, na wakati tunaenda tunashoot, tunafanya vitu gani? Nataka kujua connection ya kufanya kazi na mtu kama Sho Madjozi pamoja na yule dada mwingine yule, ingawa jina linasumbua sana, ilikuwaje? Ulisha connect ukiwa huku au baada ya kufika kule?
Tulifika kule tukafanya hiyo connection kwa sababu kule si nyumbani. Yaani kama mimi kule nyumbani kwangu, yeah, na connection kubwa ya watu tofauti tofauti. Kuna watu wa MARIOO pia najuana nao, kuna watu mimi najuana nao. Kwa kupitia pia watu ambao tunajuana nao kule, inakuwa rahisi sana kwenda kufanya vitu vyetu kule. Kwa hiyo yeah, kwa haikuwa shida. Yaani mimi naweza nikatamba South Africa kama niko Dar. So yeah, so
Okay, sawa. Tuliona meno ya MARIOO ya milioni 7, lakini wewe bwana tumekuja kavu bwana, pia na zawadi.
Sasa unajua kila mtu anapenda kufanya kile kitu ambacho anapenda kufanya. Mimi vitu vangu vipo material thing, lakini siwezi kuviweka wazi, unajua na vitu vingi nafanya. Na investment kubwa nazifanya. Kwa hiyo siwezi kuweka vitu wazi, lakini yeye kama msanii inamfaa, ina kazi sana, ina kazi kubwa kwake. Kwa hiyo yeye kama msanii poa sana, lakini mimi kwangu vitu vangu vingi vinaenda kwa chini chini.
Okay, sawa, kwa kumalizia, baada ya ile ngoma kutoka MARIOO, of course ilikuja ngoma ya Dede ya Ommy Dimpoz, ambapo zote, alafu ikaja pia nyimbo ya Alikiba akafanya na DJ Sbu, zote wasanii kutoka South Africa, AY akaja kutia comment pale. Naona tunarudi kwa Wasauzi, you understand? Inawahusu kwa sababu wewe pia ni mtu ambaye ulimpeleka MARIOO. Hii comment wewe umeichukuliaje? Unaona kuna namna Wasauzi tunaoingiza sana au soko liko vizuri sana kwa South Africa?
Mziki biashara. Watu wanapenda sana kufuata biashara inataka nini sometimes. Lakini pia watu wengine wanashindwa kuthubutu kujaribu kutengeneza njia mpya za kibiashara. Wakiona tu kwamba biashara imehamia huku, watu wengine wanahamia huko. Kwa hiyo unajikuta wote wimbi linakuwa limehamia huko. Lakini si mbaya kibiashara, lakini sometimes kwa mtu kama mimi nina positive perception sana sana. Unaweza ukaniambia hela ipo huku, mimi nikwambia hapana, mimi naangalia hela sehemu nyingine. Kwa hiyo sometimes kufuata trend sio kitu kizuri, kwa sababu tunaweza tukawa tunaharibu muziki kwa namna moja au nyingine. Sometimes mtu akifanya hichi, jaribu kufanya kitu kingine. Umeona eh? Jaribu kufanya trend ikufuate, sio wewe kufuata trend. Unajua sasa inakuwa hivyo. Sasa kama hivi sasa hivi ambavyo tunafuata trend, inaonekana wazi kwamba sisi akili yetu imebana kufikiria vitu vingine. Ndio maana umeona sisi tumeanza na mapiano, watu nao hivyo, watu wewe, so ni mbaya, lakini sometimes ni nzuri, sometimes sio nzuri. Unajua inabidi tuwe positive, kujaribu vitu vipya kila siku, kuangalia njia hii imeenda poa, lakini okay, ngoja nijaribu njia yangu nyingine. So yeah, iko hivyo.
Okay, sawa. Tunaombeni Darassa.
Bwana Darassa ni is a big man. Unajua is a big man na always anafanya vitu vikubwa.
Mr. Entertainment.
Mr.
Mr.
Burudani.
Burudani.
Mr. Burudani. So mimi nampongeza kwa hii hatua kubwa. Mimi najua adha ya kutengeneza album, kwa sababu mimi nimetengeneza album. Album yake pia nimetengeneza album za watu wengine. Najua changamoto ya kufanya album. Msanii akifanya album lazima umpongeze, kwa sababu hicho ndio kipimo cha kwanza kama msanii. Ndio maana hata wenzetu nchi zilizoendelea uulizi una single ngapi, unaulizwa una album ngapi. So album ni kipimo cha kwanza cha kuonekana kwamba wewe ni msanii uliokomaa na msanii ambaye una deserve kila kitu ambacho msanii inabidi awe nacho. So hongera kwa Darassa na all the best, na mwisho all the best. Yeah.
Labda moja la mwisho, mwaka huu tumetoa album sana, wasanii wametoa sana album Tanzania kama unakumbuka.
Yeah.
Album EP, album EP.
Album EP.
Nini ni biashara au unahisi ni kitu gani wasanii wanakilenga?
Biashara pia imehamia huko, nakwambia biashara, muziki ni biashara. Kwa sometimes unaangalia huko kapata sehemu gani, kapata kupitia hivi, mwingine naye anajaribu kufuata njia. Album saizi najua saizi watu washapata namna nzuri ya kuuza album yao. Ndio maana unaona pia nimeandaa mimi album yangu, kwa sababu tumejua namna nzuri ya kuuza album na kufaidika kama msanii, kama watu ambao wapo kwenye entertainment. So ndio maana watu wengi wamehamia huko. Na lakini album inaonyesha ukuaji wa msanii, unajua. So yeah.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Peace and love.